Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abul Qasim Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam, katika kikao kilichopita tulikumbushana kitakachotokea baada ya kudhihiri Imam alayhi salam, ama wakati wa kudhihiri kwake, na tukaona kwamba atakapodhihiri Imamu alayhi salam, baadhi ya watu ambao walijiona kwamba wao ndio katika wafuasi wake watajikuta wametupwa nje, na wengine ambao walionekana kuwa wanaabudu masanamu, wakiabudu mwezi na jua, ndio watakuja kuwa wafuasi wake. Tukakumbushana kwamba sisi lazima tuwe tunajua kwamba tusiwadharau wale wengine, kwa sababu hatujijui tutamalizia wapi. Huenda kafika wakati wa mwisho mwisho wa safari yetu tukajikuta tumetupwa nje, na wale ambao tunawaona hawafai ndio wakawa ndio katika wafuasi halisi wa Imam wa zama zetu. Katika ukumbusho wa leo tunakumbushana kuhusiana na ulimwengu utakavyokuwa baada ya kudhihiri Imam al-Mahdi ajalallahu faraja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yakhruju fi akhiri ummati al-Mahdi yasqihi Allahu al-ghayth wa tukhriju al-ardu nabataha wa yu'ta al-mal sihaha wa takthuru al-mashiya wa ta'dhumu al-umma, kwamba atakapodhihiri Imam Mahdi ajalallahu faraja, ama kwa maneno mengine anasema atatoka Imam katika mwisho kwa umma wangu wakati wa mwisho, na watu watapata mvua kwa wingi. Mwenyezi Mungu atawapa maji ya mvua kwa wingi, na ardhi itatoa mimea yake, na watu watapewa mali kwa wingi, na mifugo watazidi ama watakuwa wengi, na umma utakuwa mtukufu. Kwamba katika zama hizo za kudhihiri Imamu alayhi salam, Mwenyezi Mungu atajalia hali itakuwa tofauti, mvua itakuwa inapatikana kwa wingi, ardhi itatoa mimea yake, watu watapewa mali kwa wingi, mifugo wataongezeka, na umma utakuwa mtukufu. Kwamba hali za watu zitakuwa ni tofauti kabisa na tuliona. Kwa sasa utakuta Waislamu wengi ni wanyonge, na wanyonge zaidi ni wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam. Ulimwenguni utakuta wao ndio wachache, ndio wenye kudhulumiwa hapa na pale, lakini atakapodhihiri Imam, basi hawa wafuasi haswa watakuwa katika mstari wa mbele, na Mwenyezi Mungu atawaneemesha katika njia mbalimbali. Imam Zainul Abidin alayhi salam anasema, idha qama qaimuna adhhaba Allahu an shi'atina al'aha wa ja'ala qulubahum kazubur alhadid wa ja'ala quwwata ar-rajul minhum quwwata 40 rajula wa yakununa hukama al-ard wa sanamaha. Imam Zainul Abidin alayhi salam anasema kwamba atakaposimama Imam wa zama za mwisho, alayhi salam, Mwenyezi Mungu atawaondolea wafuasi wake kule kutoweza kufahamu mambo kwa wepesi, yaani atawapa uwezo wa kufahamu mambo kwa wepesi, na atazifanya nyoyo zao ziwe kama chuma, yaani wawe ni watu wakakamavu wenye ushujaa, na atafanya nguvu ya mtu mmoja itakuwa ni sawa na nguvu ya watu 40. Yaani mtu mmoja atapewa nguvu ya kiasi cha watu 40, na watakuwa wao ndio mahakimu katika ardhi na wasimamizi wa mambo. Kwamba imamu atakapodhihiri, basi wale wafuasi wake Mwenyezi Mungu atawajaalia ufahamu mkubwa wa mambo, atawaondolea vile vizuizi vya kufahamu mambo, yani watakuwa na ufahamu mkubwa, na atazifanya nyoyo zao ziwe na ukakamavu, asema zitakuwa kama chuma, na nguvu ya mtu mmoja itakuwa ni sawa na nguvu ya watu 40, na hawa ndio watakuwa wenye kuhukumu ardhi na wenye kuendesha mambo. Kwa hivyo itakuwa hali ni tofauti kabisa kwa wafuasi wa imamu wa zama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao, na akitufisha kabla atufishe hali ya kuwa tuko katika njia ambayo ni katika wafuasi wake insha Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad.